Sababu mtoto ana shafaa. Mtoto maana shafaa ni kukuombea uingie peponi. Mtoto atakuombea uingie peponi kwa sababu umemfanyia hakika. Na hakika ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na hakika ni sunna ya Mtume, na hakika ni kushukuru Mwenyezi Mungu, na hakika ni sadaka, na hakika ni furaha. Sasa ikiwa mtoto wako unamfanyia hakika, unamfurahia, unachinja, unafanya sadaka, je, huyu bwana mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafai kufurahikiwa? Mtoto wako umemchinjia mbuzi wawili, Mtume atakamchinjia mbuzi wangapi? Wengine ambao mnachinja ng'ombe tu nyinyi, mnakula kula tu bila ataka yeye nikapata na analalamika. Lakini ukimpelekea hata nyama za kimwa na pengine anahudhuria kabisa kwenye maulidi apate pilau, kisha anapika kidogo. Na ile hakika ndio imetufurahisha sisi kwa kuwa mtu anaweza kufanywa sherehe ya kuzaliwa. Ina hakika katika Uislamu, angalia vitabu vya fiqh vote vikubwa, sio vidogo. Angalia Risala na Safina na Duraru, angalia mathalan Muqaddima, kwanza Muqaddima, Ghaya, Umda, Minhaji, Fathu Muini, vitabu vyote. Na uangalie vitabu vya hadithi kuanzia Sahih Bukhari mpaka vitabu vyote, utaona kuna babul aqiqa, mlango wa hakika, yani mlango kufurahikia mazazi, ambao katika vitabu vyote hakuna mlango wa kusherehekea kufa, hakuna babu wafati. Iko babu wafati, lakini babu la hakika. Kwa maana yake tufanye nini? Tusherehekee mazazi. Tena angalia ajabu, kuna vitu viwili katika Uislamu vina ajabu, ni kula tu, havina lolote. Hakika na udhiya. Hakika na udhiya ni watu wale tu, basi some chochote watapata thawabu. Hakika unaweza kuchinja watu wakala tu, udhiya watu wakala tu ukapata thawabu. Je, ukita na sifa za Mtume na swala za Mtume ndio hupati thawabu? Utapata upate. Au swala za Mtume na kumsifu Mtume zitanyimwa kwa sababu ya hakika? Hakika peke yake ina thawabu. Je, ukichanganya na sifa za Mtume? Tumswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Kwa hivyo tumaanisha ndio maana ya hakika. Na alhamdulillah, na mwenye kufanya hakika amestahiki kufanyiwa, kwa sababu ndio mwenye maulidi. Mwenye maulidi ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alomfanyia ni ndugu yetu Sheikh Abubakar. Abubakar kumfanyia Mtume ni sawa kama nilivyomwambia kwanza siku ile, ikiwa some maulidi ya Wahabi basi utalifuta jina la Abubakar. Umesikia Sheikh Abubakar? Abubakar ni kumpenda Mtume na kumnusuru Mtume. Hakuna Abubakar wa kumpinga Mtume. Mswalie Mtume. Ndio sahaba peke yake ambaye ameshinda maswahaba kwa kumpenda Mtume. Sayyidina Abubakar ameshinda maswahaba wote, na ndio bora kwa ijmaa wa muslimina. Baada ya mitume hakuna kiumbe bora kama Abubakar. Na nilizungumza nyuma nikasema kwa Sayyidina Abubakar amesoma maulidi. Sayyidina Abubakar Siddiq amesoma maulidi.
Sallu ala Rasulillah.
Utasema wengine kwamba maulidi wakati wa Mtume ilikuwa hakuna. Je, na wewe wakati wa Mtume ilikuweko? Ikiwa maulidi ni bid'a kwa sababu ilikuwa hakuna wakati wa Mtume, na wewe ulikuwa kuweko wakati wa Mtume, na wewe utakuwa nani?
Bid'a.
Sasa bid'a mbili hizo zimekusanyika mahali pamoja, bid'a yako na bid'a maulidi. Tukitaka tuondoshe maulidi, tukaondosha na wewe. Hatuwezi kuondosha mmoja. Amri ikitoka kwa watu wote. Kwa sababu Abubakar alisoma maulidi kwa mambo matatu, na yale aliyofanya Abubakar ndio tutafanya katika maulidi. Mtu asikwambie kwa maulidi wakati wa Mtume yalikuwa hakuna, yako yako yako, kwa sababu kila alilofanya wakati kwenye maulidi wakati wa Mtume alikufanywa. Mtume akuswaliwa, Mtume akusifiwa, Mtume akupiga dufu, apigiwa dufu, akupigiwa, hakusimamiwa, Mtume asimamiwa, watu wakutoa sadaka, watu wakutoa wadhi. Sasa tutofanya lipi? Kila jambo la maulidi Tumekusanya mambo yote tukaweka pamoja, hapo ndio mnafanya makosa. Ni kama yule anasema nini? Anasema bwana, sambusa ni haramu, lakini ukimuuliza sambusa ni haramu, ile nyama ni halali na haramu? Na nyama ni halali, mafuta ni halali, unga ni halali, vitunguu ni halali, chumvi ni halali, lakini kufanya sambusa ni haramu. Kule kuko imekuwa ni sambusa imekuwa ni haramu, lakini kabla ya sambusa ni halali. Unafahamu eh? Ndio maulidi sasa. Vile kwa sisi kukusanya imekuwa sisi ni haramu. Ilikuwa nataka tufanye nini? Kimoja kimoja tu. Tuitwa tumswalie mtume basi. Tuitwa tumsifu. Bali hili dufu limepigwa kwa mtume, yule aliyopiga dufu hata hakutoa nyimbo yote na kasida yote. Alipiga tu dufu peke yake. Kwa hivyo nasi ya kupiga dufu yafaa bila kutoa kasida. Je, ukitoa kasida ukimsifu mtume, kwani wale watu waliopokea mtume, twala albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina madaa lillahi, hadithi sahihi, walikuwa wapigi dufu. Sasa ikiwa mtume amekubali dufu, wewe unalikataa, wewe na mtume bora na tumsalie mtume. Kwa hata kuendelea sana, maneno ni mingi, lakini hakika ni sunna. Na Sayyidina Bakar alisoma maulidi. Sayyidina Bakar aliulizwa mambo mangapi unapenda? Akasema hubiba ilayya min dunyakum thalath. Sayyidina Bakar aliulizwa katika dunia, aliulizwa na mtume unapenda mambo mangapi? Akasema napenda mambo matatu. Jambo la kwanza akasema as-salatu alaika, kukuswalia mtume. Je, tuhudhuria maulidini tumswalia mtume hatumswalii? Kwa hiyo atakuwa Sayyidina Bakar amesoma maulidi akusoma kimantiki tu. Je, mtume alipinga aliposema hivyo? Mtume alifurahi. Akamwambia la pili, aljulusu baina yadayk, mimi napenda kukaa mbele zako. Sayyidina Bakar hakuna kitu kimfurahishacho kama kukaa na mtume. Alikaa na mtume mpaka akafa, akazikwa na mtume. Tumsalie mtume mpaka amezikwa ubavuni mwa mtume. Sasa kuketi na Sayyidina Bakar anasema kukaa, apenda kukaa na mtume, na yote anayemsifu mtu huwa anakaa na yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema ana jalisu man dhakarani. Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mwenye kukaa na mwenye kunitaja mimi. Nyinyi mnaosoma dhikri, mnaposema dhikri huwa mnakaa na mtume, mkaa na Mwenyezi Mungu. Kwa nasi hadithi ana jalisu man dhakarani, kila anayesoma dhikri anakaa na Mungu, na kila anayemswalia mtume huwa anakaa na nani? Kwa watu wa maulidini wanakuja kukaa, wanakaa kwa sababu ya nani? Itakuwa umekaa na mtume akukaa, umswalie mtume. Ikiwa Mungu twakaa naye ambao watuona, je, Mtume Muhammad hatuwezi kukaa naye? La tatu akasema wainfaqu mali alaika, napenda kutoa mali yangu kwa sababu yako wewe mtume. Sayyidina Bakar akipenda kutoa mali yake kwa sababu ya mtume. Je, wale wanaofanya maulidi, wale wanaoweka kinara cha maulidi, wale wanaosimamia maulidi, wanaweka maulidi kwa sababu ya nani? Je, hawatoi mali yao kwa sababu ya mtume? Hawajitolei kwa sababu ya mtume? Kwa hivyo Sayyidina Bakar amesoma maulidi, amemsali mtume, anakaa na mtume, anatoa mali yake kwa sababu ya mtume. Kwa hivyo hii ni ndogo chache nimependa kusema, na imeletwa hakika ambao amefika wakati wa makamu, ndio wakati wa kuzaliwa. Watu kusoma maulidi akiwa makamu ni wakati mtume amedhihiri duniani sasa, na ndio kilele cha maulidi, na ndio moyo wa maulidi, moyo wa maulidi na kilele cha maulidi na siri ya maulidi ni makamu. Kila anayependa makamu anampenda mtume, kila anayechukia makamu anamchukia mtume. Tukupea hoja tunaklia. Mheshimiwa amekuja mahali, akija watoto wanafanya nini? Yule asosimama maana yake afanya nini? Amedharau. Kwa hiyo ukisimama katika makamu utakofanya nini? Umemdharau nani? Kila asosimama kwenye makamu anamdharau mtume na hampendi mtume. Kila asomuinukia mheshimiwa atakuwa amefanya dharau. Ukimwinukia mheshimiwa, je, bwana mama, sababu yale maana maulidi ni mazazi. Wakati wa makamu ndio mtume azaliwa. Kwa sasa tufurahikia yale mazazi, tufurahikia kile kilele cha maulidi. Basi inshallah naona haya yametosha mpaka hapa. Nimuombe mzee wetu, mzee Gulamu, mzee wetu, Na yeye azungumze hata kama ni kidogo, kwa sababu tusikie sauti yake. Hapa ni mahali pake na sisi ni watoto wake inshallah taala. Kisha imalizike hafla yenu.